Uchaguzi hapa Ohio. Bila shaka hivi ikoje, mmepangaje na mnafikia wapi mpaka sasa kulingana na hicho hapo? Maana raia wengi hawajui hilo swala.
Ndio.
Na leo tupo na kiongozi wa EMO ya Mbembe Mbondo Ohio. Bila shaka si mwingine Bikabe, na ndio huyo hapo. Basi tumwachie nafasi, karibu kiongozi.
Ndio, ni kwamba muhula wetu unaelekea kumalizika na uchaguzi utaenda kufanyika mwishoni wa mwaka huu.
Ndio, yeah.
Na nafikiria endapo labda raia haijapata habari, umeifahamu, na hiyo hapo ndo kazi yako kama vile mtangazaji, ni lazima uwe unajua cha chini ya uvunguni huko.
Ndio. Ni kweli ya. Mtangazaji ya. Yeah.
Tayari umeshapata habari ya uvunguni kwa, lakini ni haki ya kila mtoto wa Mbembe aishie Ohio ajue kwamba uchaguzi umefika.
Ni kweli, ni kweli kabisa ya. Ni kweli. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo siku ikifika, tupo kwenye harakati kwa, lakini bado haijawekwa public.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Tumeshatambua na nafikiria kuna vikao ambavyo vinafanyika baraza kuu, kama leo kulikuwepo kikao, lakini bahati mbaya watu hawaku nani participant walikuwa ni wachache, ikabidi wa reschedule, wahamishe kikao hicho, na bado tunaweka taratibu za uchaguzi, na ikifika muda zile taratibu zimeisha, itabidi kutatumwa ujumbe wa kujulisha raia kwamba tariki fulani uchaguzi utafanyika, au labda tunahitaji watu wale ambao wanapenda kuchukua.
Okay. Ndio. Ndio. Ni kweli. Yeah. Ni kweli. Ndio.